Asante. Majina naitwa Dennis Benito, ni msimamizi wa shughuli za mkandarasi hapa katika ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa Arusha, ama wengine wanaita AFCON. Leo tulipata ugeni kutoka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla. Alikuja kutembelea mradi wetu pamoja na kujua maendeleo ya mradi tangu ulipoanza, ulipofika na unapokwenda kukamilika. Na amekagua uwanja, tumempa ripoti fupi ya kumweleza tulipoanza, tulipofikia na tunapokwenda. Ameridhishwa na kazi, lakini pia tumempa ripoti ya kumwonyesha kwamba tumeshafika asilimia 61 ya utekelezaji wa mradi, lakini pia kwa malipo ya mkandarasi yameshalipwa na zimebaki chache ambazo ziko ndani ya muda wa malipo, na tunaamini wizara katika muda wowote watamalizia malipo yaliyobaki. Changamoto chache ambazo tumeweza kuziraise kwake na kumwomba tusaidie ni kuhusiana na kujenga sasa barabara za kudumu ambazo ni nje ya uwanja. Barabara hizo zitaambatana pamoja na huduma zingine kama maji, maji taka, umeme pamoja na TEHAMA na mkongo wa taifa. Hizo ametoa maelekezo hapa kwa wakuu wote wa taasisi zinazoshughulika na miundombinu hiyo waweze kutafuta na kushirikiana kwa pamoja ili waweze kutatua matatizo hayo kwa wakati bila kuathiri baadaye uwanja utakapokamilika. Lakini pia ameweza kumteua mtu kutoka katika ofisi ya rasi ambaye atakuwa hapa masaa 24 kwenye saiti yetu ili kufuatilia maelekezo hayo. Sisi tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa maelekezo haya, kwani yanatupa picha na mwanga huko mbele tunapoenda kukamilisha bila changamoto zozote. Lakini pia tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pesa hizi ambazo amezileta katika mradi huu pamoja na maono yake ya kuleta uwanja huu katika mkoa huu wa Arusha. Hii itaongeza chachu ya uchumi, lakini pia utalii katika mkoa wa Arusha, lakini pia kuamsha vipaji vya watoto wakubwa pamoja na vijana ambao wako katika mkoa huu na Tanzania kwa ujumla. Kwa tunashukuru sana kwa pesa hii ambayo inatekeleza mradi huu. Mradi huu utadumu kwa zaidi ya miaka 50 kufika 100 huko. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu wakati huo wote vijana wetu, watoto wetu watanufaika na uwekezaji huu mkubwa ambao tunaofanya hivi leo. Asante. Ulianza tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ni mradi unaotekelezwa katika miaka miwili. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo tunatakiwa kukamilisha mradi tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2026. Baada ya hapo mshitiri ama client, Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo itakuwa na muda wa kuutumia na kuujua uwanja kabla ya kuhost mashindano ya AFCON. Kwa hiyo tunakamilisha na kukabidhi mradi huu Julai 25, Julai 24 mwaka 2026. Kweli mimi kama mkandarasi naziona fursa kwa sababu eneo hili lote ukiliangalia halijaendelezwa kwa ukubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwanza wizara yenyewe inaweza kufanya mambo makubwa mengine ambayo yata complement matumizi ya uwanja, lakini pia kwa watu wengine na wadau wengine wa maendeleo, maanake ni kwamba sasa fursa za biashara zinatengenezwa hapa, itakuja mataifa mbalimbali kwa ajili ya michuano hiyo ya AFCON, lakini pia baadaye kwa ajili ya mechi za hapa na pale nchini Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na wageni wengi, kutakuwa na mzunguko mkubwa wa pesa hapa. Kwa hiyo naona kabisa fursa za kujenga maeneo ya kulala, migahawa, vyakula, muziki, burudani na makazi ya watu ni kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wa Arusha wamepata bahati ya kuletewa mradi huu karibu nao. Kwa hiyo nawasihi na nakumbusha kwamba ni muhimu kuanza kufikiria ni jinsi gani wanaweza kawekeza katika uwanja huu, na ni vizuri waanze sasa hivi, kwani uwanja unapokwenda na unapoendelea na wao pia wakifika ukikamilika na wao wamemaliza, basi biashara inaanza moja kwa moja. Lakini pia fursa nyingine ni utalii wa michezo. Mheshimiwa ameongea hapa, amesema kwamba kuwepo kwa uwanja sasa tunaita watalii waletwe kwa chanzo cha michezo. Kwa watu watakuja kuangalia michezo hapa, watakuja kuangalia mechi mbalimbali, wataacha pesa za kigeni, wataacha kumbukumbu, watapiga picha. Kwa hiyo taifa letu linazidi kuinuka na linazidi kufika mbali. Ni hayo tu.